Unasikia hiyo kitu hiyo, unakuta inaenda kwenye moyo ule ulioumbwa na Mungu ule, inasema hii ndo kuchaa, hii ndo yenyewe hii. Rudi huko tulikoenda, huko tulikoenda. Kuchaa ni kwanza kuzunguka kutafuta watu wa kukushikilia. Ni kiatu, ni kiatu liko pembeni. Meno hujasugua na mboga za majani ziko huko. Hapo una message ya zinaa. Kuna mtu mkitoka hapo mnaenda kuonana naye. Kuna mtu una deni hujamlipa. Mpaka unanena kwa lugha, kuna mtu umemkopa hapa au ni mchungaji umekopa mshirika. Haamini macho yake, ulimwambia Jumapili haujamlipa, anawaza alianzaje kukupa, lakini wewe nini? Amefurika. Tulikuja na roho ya mwehu. Huyo roho mwehu ndio anayehangaisha wanawake watatu wawili, mmoja mmoja. Achana wengine ni wachanga kabisa, kama akina Lameki ametoka upaganini kabisa. Hawa akina Lameki yani katoka upaganini kabisa. Huyu Mungu hawezi kuleta watu wengi haraka, kwa sababu yeye mwenyewe wanapomwambia kuchanjwa lazima, askari mzima anakuja na nyota na ukopro juu yake, wanamwambia kuchanjwa lazima, kuna cha unasali wapi au unasali wapi, anaanza kuharisha. Huyo ndio Mungu amletee na mtu mwingine eh? Anaanza kuharisha mpaka wanamtia moyo wenzake, wanaambia wewe kaweke wazi msimamo wako, kama ni kazi poteza, lakini weka msimamo wako wazi ya kwamba hizo dawa na sayansi ilishindwa kunitoa mimi magonjwa yale ule, lakini kwa neno la Mungu na ibada hizi na utaratibu huu nimekuwa hivi